Ameamua sasa afunguke rasmi, katoa official statement kufuatia kile ambacho Moj alikifunguka kupitia kipindi cha ICU kinachoongozwa na Kwisa Kamanda Mzee Mkavu, Juma Lokole pamoja na Maimartha Wajese. Walifanya naye exclusive interview, wakafunguka mambo mengi sana kumuhusu mtoto wa kwake Gigi, Mayra, of course, kwa sababu Moj alidai kwamba Gigi ana mistreat mtoto, anavuta bangi mbele ya mtoto, tena analewa mbele ya mtoto na bwana wake na nini na nini. Mambo yalikuwa mengi sana na Gigi alipaniki hivi akampa za uso Juma. Nimeshawaletea hiyo story, lakini saizi kilichonirejesha kuzungumzia hili swala ni official statement ambayo ameitoa Gigi Money rasmi leo siku hii ya Idi tarehe 3. Amefunguka na akaeleza kinagaubaga vile alivyokerwa na kile kitu ambacho kilitokea, hatua ambazo amezichukua na vile ambavyo hataki binti yake Mayra aendelee kuwa involved kwenye hili sakata ambalo linaendelea la kumzungumzia mtoto kwenye mitandao ya kijamii. Kashare picha mbalimbali akiwa na binti yake na ameandika waraka mrefu sana, naomba ni usome moja kwa moja, alafu kabla sijaendelea kokote kule. Kaandika hivi: Asalamu alaikum na Idi Mbaraka. Leo nitaongea kidogo juu ya swala la mtoto wangu kuongelewa katika mtandao tena bila ya ridhaa yangu na kinyume cha sheria hata uhuru wa mtoto wangu. Kipindi cha ICU kinachoonyeshwa na channel ya DSTV Tanzania, kwa kweli mnakiuka sheria za mitandao, lakini kwa sababu nyinyi mpo juu ya sheria, naona hata waratibu wa vipindi vyenu wanaruhusu kurusha vipindi visivyoruhusu unyanyasaji wa kijinsia na kuingilia uhuru wa mtu na maisha binafsi, kiti ambacho ni kinyume hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kinyume chake. Hivi ni kweli mmejiajirisha kwamba kitu gani hadi mmejiaminisha kwa kitu gani kuwa taarifa mnazopokea ni za kweli, au cause kipindi chenu ni cha umbea, taarifa zake za umbea tu, maana taarifa ni za kusadikika. Mimi ni mama, ni kweli kazi yangu ni sanaa, nafanya kazi yangu kama wasanii wengine kulingana na mazingira ya kazi yangu, ila ninapovaa vazi la kuwa mama na kuwa mama kama mwanamke mwingine yoyote yule. Mama hata siku moja aliyeingia leba hawezi kuvumilia upuuzi unaoendelea kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa kumuongelea mtoto wangu ambaye hawahusu kabisa. Ina maana Maimartha na timu yake ya DSTV mmekosa vipindi vingine vyovyote vya kuelimisha jamii. Mnashinda kumwongelea mtoto wangu pamoja na makemeo yote ya matumizi mabaya ya mitandao. Ukweli wa huyu mtoto juu ya matunzo yake na access ya mtoto pamoja na DNA aliyeomba kupima, huyo anayesema yeye ana uchungu sana na mwanangu, upo mahakama ya Kisutu Division ya watoto. Yeye alifungua kesi, why alikimbia kesi yake baada ya kufikia hatua ya matunzo ya mtoto. Leo hii nimechukua jukumu la kumlea mwanangu mwenyewe, imekuwa ni kosa? Sasa kwa kuelewa wangu mdogo, rekodi za kila kesi ndani ya mahakama zetu ni mjadala wa wazi, mtu yeyote anaweza kuomba kuupitia. Inaendelea. Hehe. Naongea hapa kwa sababu naona mtoto wangu anakuwa midomoni mwa watu bila ya sababu yoyote. Tena hapa Instagram katika akaunti za watangazaji wa kipindi cha ICU kinachorushwa katika channel ya DSTV Tanzania. Na hakika hii nchi itafata taratibu za kisheria, na kama kuna mahala mtu hajaridhika na jambo lolote, unapaswa kufatwa hatua stahiki kama sheria inavyotuongoza. Mayra ako na miaka 4 tu, na inaniuma sana kuona mtu anadauti vile ambavyo unamlea mtoto wako na vile alivyomdoubt baba yake kwamba sio wa kwake mpaka akaomba DNA testi ambayo ilinifanya mimi na mtoto wangu tukapitia kipindi kigumu sana. Lakini pia bado amediliki kwenda kwenye TV na social media kunizungumzia mimi baada ya kuona Tunakaribia kufikia hatua ya ulipaji wa matunzo. Anafurahia kuona mtoto wangu akiwa anaongelewa vibaya. Najua hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria, waheshimu wengine, lakini pia heshimu privacy ya mtu. Mimi naweza kuwa msanii ila Mayra akachoose aina nyingine ya maisha. Kumbukeni Mayra anasoma na watoto wengine na yeye ni mtoto kama watoto wengine, ana haki ya kulindwa na kuheshimiwa kama watoto wengine. Msitumie kama kiki. As long as case ipo kwenye mikono ya sheria, na sitaweza kuendelea kuzungumzia hili, lakini pia sitataka watu wengine wamzungumzie mtoto wangu kwenye mitandao ya kijamii. Akamaliza kwa kusema Idi Mubarak. Hayo ndo ameandika Gigi Money kwenye ukurasa wake wa Instagram, akilifungukia swala zima ambalo watu wa ICU wameliibua kumhusu yeye na sakata la mtoto wake Mayra, lakini pia kile ambacho kilitokea na baba mtoto wake ambaye yeye ndo alikuwa mtu wa mwanzo kabisa kumfungukia Gigi akidai anamlea vibaya mtoto na saizi anataka full custody ya mtoto na vitu kama hizo. So Gigi amefunguka upande wa stori yake, anadai kabisa Moj mwanzo alimkataa mtoto na akasema anataka DNA test ili kuprove kwamba yule mtoto ni wa kwake. Na of course baada ya majibu ya DNA test kutoka ikajulikana mtoto ni wa kwake, Moj akawa anakwepa pia kutoa matumizi kwa mtoto. Sasa mambo yamekuwa magumu sana cause Gigi aliamua sasa kuchukua full responsibility kwa mtoto wake na akawa analea mwenyewe. Hicho kikamkera Moj ambaye aliamua sasa kuanika kwamba hapati nafasi ya kuwa na mtoto wake na nini na nini, mambo yakawa mengi. Sasa niambie mpenzi mtizamaji, wewe uko upande gani kwenye hili sakata? Drop maoni yako hapo chini kwa box la maoni, alafu mie as usual nitapita nisikie mtizamo wako kwenye haya yote. Lakini pia natumia fursa hii ambayo nimeipata kukukumbusha wewe kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, lakini pia nakuaga kwa heri.